Wanaume, wanaume, 1 2 3, 1 2 3, wanaume. Sawa, karibu sana. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni heshima yangu kubwa sana kupata nafasi kama hii. Ni nafasi ambayo ni nadra sana kuweza kuipata, na namtukuza Mungu sana, na nimeona kwamba ni wa kipekee sana kuweza kuchaguliwa katika mmoja wa wanaume kama hao, kuwaongoza, lakini pia kuwafundisha na kuwasimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba mimi najua mambo mengi sana au mimi ni mjanja sana kuliko wao, lakini ni kwa neema tu ya Mungu ambayo amenipa ili niweze kuwasimamia wanaume na mambo yanakwenda vizuri kabisa kabisa. Kipekee nataka nimshukuru mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu. Baba, ninakushukuru sana pamoja na mama yetu. Mmekuwa ni watu ambao tunajifunza mengi sana kutoka kwenu, na mmekuwa ni watu wa mfano sana, sio tu kwa wana MTBC peke yake. Tumelishuhudia tu hilo hata tunapokuwa tunatembea. Juzi tulikuwa kule magerezani, sorry jana, walizungumza mpaka wale wafungwa wenyewe wanasema mpaka sauti zenu wanazielewa japokuwa hawajawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo moja kubwa sana, na mimi lilinigusa na likaondoka nalo. Nikasema kama hao ambao wako kule wanasikia namna hiyo, tena wanasema wana hamu ya kuwaona watumishi wa Mungu hao, vipi wewe ambao unawachukulia tu poa watumishi wa Mungu kama hao? Unatakiwa tufyonze kweli kweli, kama mtumishi wa Mungu alivyosema Katongo hapa. Tunatakiwa kufyonza mpaka tumalize kila kitu walivyo navyo. Wanaume, wanaume, 1 2 3. Lakini kipekee pia nataka nimshukuru mtumishi wa Mungu Dr. Teddy ambaye pia ni katibu wa kanisa. Amekuwa ni kiongozi bora sana. Ameniruhusu niweze kusimama mahali hapa siku ya Jumapili ya leo, Jumapili ya kipekee kabisa, na aliweka sahihi kwamba niweze kusimama. Kwa hiyo nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Lakini pia nawashukuru uongozi wote wa kanisa na wewe ambao unanisikiliza, Mungu akubariki sana. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisipomzungumza mwanamke mmoja tu. Mwanamke mmoja tu peke yake. Ya, asante sana wanaume. Yeye ndio amenifanya hata naweza kupendeza kama hivi unavyoniona mahali hapa. Amenipa chakula cha kutosha, amenipa maneno mazuri ya kunitia nguvu. Sura yangu inapendeza namna hii kwa sababu yake, na sio pekee, sio mwingine isipokuwa wewe ni lazizi wangu, nyonga mkaliaini, barafu wa moyo wangu, na mengine mengi mengi sana. Tuishie hapo kwa sababu ya muda. Lakini nakupenda sana, tambua hilo mke wangu, nakupenda sana pamoja na familia yangu. Mko hapo na thamini sana, mmetoa muda kwa ajili yangu, mmeniombea, lakini pia mmeweka mikono kwa ajili ya siku kama hii kuweza kusimama mahali hapa. Sio kitu cha kawaida kawaida tu, ninakithamini sana. Mungu akubariki sana Grace. Nakupenda sana sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi sana sana. Kwa hiyo nataka nitumie vizuri, na najua kwamba Mungu ameweka vitu vingi, vile vya darasani na vile visivyo vya darasani. Nataka tushare na nyie tu kwa kifupi. Tumekuwa na wiki nzuri ya wanaume, darasa la wanaume ambao limekuwa very powerful. Hebu mwangalie mwanaume ambaye amejitenga na wanaume hawa, mwambie kwamba umekosa jambo la maana sana. Mwambie kwa ujasiri, umekosa jambo la maana sana. Unajua familia inajengwa na mwanamume. Labda tuanzie hapo. Familia inajengwa na mwanamume, na mwanaume ndio aliyokabidhiwa. Unajua kama Mungu Angejisahau kufikiria vizuri na kuchunguza, duniani hapa tungekuwa na wanaume peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini baadaye akaona kwamba si vema. Sema si vema. Aliona kwamba si vema, akamleta mwanamke. Lakini cha msingi na cha muhimu sana cha kuweza kutambua, mwanamume amejawa na vitu. Kama watumishi wa Mungu walivyotangulia kusema hapa, hata mwanamke anazaliwa na mwanaume. Hiyo ni lugha ambayo kidogo ni ngeni na ni ngumu, lakini ndivyo ilivyo. Kwa sababu mwanamke ametoka katika nini? Katika ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana kuwa mwanaume. Na shetani alivyo mjanja anapiga sana wanaume. Na ndio maana kama idadi uliyosikia kule magereza ni idadi kubwa ya wanaume, kwa sababu anajua hakika ya kwamba akimpiga tu mwanamume kamaliza kila kitu, kamaliza huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumekuja na madarasa kama haya ili kuweza kuwafahamisha wanaume. Na tulisema kabisa ya kwamba nashangaa wale watoto wa miaka kuanzia 12 na kuendelea walikuwa ni wachache sana. Tunataka watoto kuanzia miaka hiyo ili tuweze kuweka maneno ya Mungu ya kutosha huko ndani. Tusipoweka sisi kama kanisa, kuna dunia huko itawafundisha mambo ambayo sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeandaa somo moja ambalo linaitwa fatherhood au ubaba. Sema ubaba. Fatherhood. Ubaba. Na nikasema ya kwamba ubaba ni ile hali ya kuzaa. Inawezekana ukawa unaitwa baba hujazaa, lakini unawezekana ukawa umeasili umeadopt watoto ambao unawatunza, bado utaitwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana uko hujaoa, lakini kuna watu wanakuita baba, wamekuamini, wanakusikiliza, wewe ni mentor wao, bado ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ubaba unatoka wapi? Hebu tufungue pamoja, naomba irudi ichukue mic chap chap hapo uweze kutusomea katika Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12 na 13. Chap chap. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13.
Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi kwa imani tumezaliwa na Mungu kwa mtindo huo. Kwa imani, kwa kumpokea tu Yesu Kristo, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni mwana wa Mungu. Mwambie kabisa ukijiamini, sio tu unabahatisha. Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwana wa Mungu, na ya kwamba Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chanzo tunaweza kukafikiria kwamba hiyo hadithi ilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukiangalia kwa haraka haraka, hata Yesu Kristo alivyokuwa anaishi hapa duniani alizungumza maneno fulani fulani. Kwa sababu kuna wanafunzi walikuwa wanamfuata Yesu. Tunaomba vipi? Yesu akawaambia moja kwa moja, pale mtakapoanza kusali, sema Baba yetu. Sema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa maana ya kwamba mzazi wetu, chanzo chetu sisi ni Mungu. Chanzo chetu sisi ni Mungu. Na ndio hapo uhalisia wa, kwa sababu Mungu alivyo, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukimwangalia mwanaume, ukimwangalia kijana tu mdogo mdogo namna hii, amebeba uungu ndani yake. Amebeba ubaba ndani yake. Amebeba hatima ya watu ndani yake. Kuna watu wako nyuma yake wengi sana ambao amewabeba na wanamwangalia. Unaweza ukaona tu ni kijana kadogo kadogo namna hiyo, lakini kamebeba hatima ya watu. Leo hii mtumishi wa Mungu Dickson Mtalitinya angekuwa ameharibu huko nyuma na akaenda njia ambayo sio tofauti, mimi na wewe tusingekuwepo mahali hapa. Hata wale ambao wanamfuatilia kwenye YouTube Marekani na popote pale, sijui Kongo na popote pale ambapo ni mbali na mahali hapa, wasingekuwa wanamfuatilia. Unajua hata mwanamke Kule kijijini kwa mfano au sehemu zingine ambapo kidogo maendeleo hayajafika sana, usiku kunakuwa kuna giza na nje kunakuwa hakuna taa zile ambazo zinaangaza, kwa hiyo kunakuwa kuna giza kubwa. Mwanamke anaweza kuwa ni mkubwa kabisa na kakijana kanaweza kuwa kadogo tu kako pale, lakini akakaomba kamsindikize wapi? Nje. Wangapi wanakubaliana na hii? Mama, wamama upo? Wamama mpo? Kadogo tu namna hii. Sasa hata wewe mtu unajiuliza, likitokea giant likafanya vurugu, kale katoto katasaidia kitu gani? Lakini mama anamwamini. Mama ameweka tumaini pale. Hiyo imekuja tu automatic. Kwa sababu gani? Yule ni kiongozi, ana mamlaka, anaweza kuongoza na anaongoza kwa mfano hata kama ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wowote wale ambao wamezaliwa na walikuwa wanataka kukimbiza maono ya Mungu, ukianzia Musa, kuzaliwa kwake kulikuwa kuna matata makubwa sana. Ukija Yesu mwenyewe kulikuwa na shida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unapokuwa unaishi na watoto pale nyumbani, watunze. Simaanishi ya kwamba uweze kufanya double standard, lakini jua ya kwamba una kitu, una kiongozi yuko pale. Una mtu ambaye huko siku za mbeleni kama akitunzwa vizuri, kuna watu watamwangalia na kujifunza kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao watabeba vitu kutoka kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende katika mifano mingine. Unaweza kuwa unafundisha vitu fulani katika pale mazingira ya nyumbani kwa mafundisho ambayo ni tofauti. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sisi tukijiangalia kwenye kioo pale, si unajiona sura yako? Huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Na kuna mafundisho ambayo ni potofu ambao pengine wazazi wetu walitufundisha au majirani wakasema ya kwamba labda pengine unakuta baba ni mlevi au baba ni muhuni au baba anavuta sigara. Anakwambia kwamba mwanangu, mimi haya ninayofanya sitaki wewe kuja kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninavuta sigara, ninakunywa pombe, lakini sitaki wewe kuja kuyafanya. Wanasahau ya kwamba matendo yanafundisha zaidi kuliko maneno. Unapokuwa unafanya vitu vinafundisha, vinazungumza zaidi kuliko jinsi ambavyo ungemwambia maneno. Anategemea kukuona kwamba umeacha sigara, anategemea kukuona kwamba umeacha kumpiga mke wako, anategemea kukuona kwamba umeacha kunywa pombe, anategemea ya kwamba huambatani na wahuni. Kama ukiambatana na wahuni, kama ukiwa mlevi, elewa ya kwamba sura na mfano wako naye utafanya hivyo hivyo, ambaye ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, 1 2 3. Kuna msemo mmoja ambao mtumishi wa Mungu Bill Graham alizungumza akasema, our lives speaks loudly to those around us, especially the children in our home. Maisha yetu yanazungumza zaidi, au vitendo vyetu sisi vinazungumza zaidi, hasa kwa watu ambao wanafanya nini? Wanatuzunguka. Wale watoto nyumbani pale wanapokuangalia, wanaangalia kwa matendo. Huko mbele tutaenda kuona vizuri ya kwamba kiongozi au unapokuwa mwanaume au baba ndani ya nyumba unatakiwa uishi namna gani. Kama utataka familia yako iishi kwa kumcha Mungu, wanategemea uone kwamba wewe unapiga goti lako kwa nani. Wanatakiwa kujua na kuona kwamba ukifika muda wa maombi pale nyumbani wewe unakuwa wa kwanza. Sio unamwambia mke wako endeleeni mimi nakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba ikifika muda wa maombi wewe unakwenda kuangalia mpira, wewe unakwenda kubeti, Alafu tunategemea kwamba familia itakuwa bora. Hakuna. Wala haya maombi hayawezi kwenda sehemu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa familia yangu toka nilipopata mafundisho haya. Tulianzisha ibada pale nyumbani. Na kila siku aidha tumetembelewa na rafiki, tumetembelewa na ndugu, kabla hatujaenda kulala baada ya chakula ni lazima tuitwe watu wote na tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mwenyewe lazima niongoze, hata kama nitakuwa nimetoa nafasi ya ongoze mtu mwingine, lakini nitakuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu natakiwa nifundishe kwa vitendo. Sitaki kufundisha nikizungumza nikiwanyoshea mkono watu kwamba wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wakati mimi mwenyewe sifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika kitu kwenye noti moja kwamba watoto wanafurahia sana uwepo wa wazazi wao kuliko zawadi tunazowapelekea. Zawadi ni kitu kizuri sana na tunatakiwa tuwapelekee watoto wetu zawadi, sikatai, lakini zawadi sio sawa sawa, haiwezi kulinganishwa na uwepo wako pale nyumbani. Mimi naona kitu kimoja ni huwa najifunza sana kwa watoto wangu. Ninaweza nikawaletea zawadi mfululizo, lakini nikiaga kwamba naondoka, hata zile zawadi hawaziangalii tena. Ile raha na furaha ya zawadi inapotea. Kwa sababu gani? Wanahitaji uwepo wa baba yao, wanahitaji uwepo wa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu watoto wako wakafundishwa na jamii nyingine, watafundishwa vibaya. Tukiangalia jamii ambayo imeharibika sasa hivi, ni matokeo ya wazazi kuachia wale watoto. Unaifukuzia hela mpaka leo hii hujaipata, na watoto wanaharibika. Kwani usikae na watoto wako? Sikatai tusitafute fedha, lakini tafuta muda na watoto wako. Weka vitu kwa watoto wako, zungumza, watakusikia, watajifunza mambo mengi kwa watoto wako kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata mke wako atakuthamini, atajua kwamba hapa nimepata nini? Nimepata jembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nategemea wamama watakuwa wanaandika notes hizi kwa bidii sana, kwa sababu inabidi baadaye wao wanawakumbusha waume zao kwamba mbona mlifundishwa na hiki, hiki na hiki, wewe ufanyi. Kwa hiyo nategemea wamama muyachukue vizuri haya mafundisho. Na ndio maana kwenye madarasa mengine yale tutakuwa katika madarasa fulani fulani tutakuwa tunataka wa mama ambao wao wa baba ambao wameoa wanakuja kwenye madarasa waje na wake zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue katika Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Anasema, maana mwanaume hutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume.
Yes.
Wala mstari wa 8.
Yeah, hakutoka. Yes. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Of course hiyo ni by the way. Nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba kama nilivyotangulia kuzungumza mwanzo, wanaume 1 2 3. Nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba ni lazima tuangalie. Sasa unajua serikali na mambo mengine wana taratibu zao, lakini sisi ambao tunamwamini Mungu lazima tusikilize neno la Mungu linasema kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujifunze na tusimamie neno la Mungu. Na wanajua wanasayansi walianza na mambo yao, wakasema oh, dunia ni flat, lakini Biblia imesema dunia ni mviringo.
Sasa hivi wameshabadilisha tena. Wanasema nini? Dunia ni mviringo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanadamu wanaweza wakaleta maneno yao mengi, wanaweza kuleta siasa zao nyingi sana. Lakini neno la Mungu limesimama imara mbinguni. Limesimama imara, wala hakuna elimu yoyote unayojua wewe ambayo itakuja kubadilisha au kutangua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inasema kwamba mwanamume hakutoka katika mwanamke, lakini tunazaliwa na wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kukuchanganya kidogo, lakini tukirudi mwanzoni tulisema vipi? Ndani ya mwanamume kuna mke. Ina maana sisi tunazaa. Tulisema ya kwamba mwanaume sifa moja yake ni kwamba anazaa. Unaweza ukazaa kama kuzaa kama hivi kwamba umemzaa mke wako, lakini unaweza kuzaa mamenta wengine kama sisi tulivyozaliwa na baba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuweza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka twende katika Wagalatia sura ya 4 na mstari ule wa 6.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Amen. Sasa tunataka tuangalie vitu ambavyo vinamfanya baba kuitwa baba. Kwa nini tunasema baba ni baba? Au kwa nini tunalazimika huyu baba kumuita baba? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno Aba kwa Kigiriki lina maana zifuatazo. Namba 1, Aba maana yake ni chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Aba maana yake ni chanzo. Mungu ni chanzo cha sisi kuwepo, lakini Mungu pia ni chanzo cha ulimwengu. Baba sio kuzaa tu watoto, lakini unaweza kuzaa biashara, unaweza kuzaa watu ambao ni vichwa, unaweza kuzaa mawaziri, unaweza kuzaa watu tofauti tofauti, lakini kwa sababu wewe ni chanzo, kama jinsi ambavyo inavyozungumza kwamba yeye ni Aba. Kwa hiyo ni sifa moja wapo, ndio maana tunamuita nini? Baba. Sifa namba 2, yeye ni foundation. Yeye ni msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba ni msingi. Nilikuwa najaribu kuangalia na kujifunza kupitia watumishi wa Mungu mbalimbali, wakawa wanasema kwamba jengo linaweza kuwa lirefu sana. Kwa mfano ukienda pale uchumi pale, watu paka wana selfie na nini na vitu kama hivyo. Lakini ukifuatilia source ni kule chini, kuna msingi ambao umefunikwa, ambao haonekani, ambao ndio umebeba maumivu yale yote. Unajua baba anaweza kuwa anaumia lakini hasemi. Anaweza kuwa analia lakini hazungumzi. Sisi kwenye madarasa hayo hatumkatazi mwanaume kulia. Tunamruhusu kabisa mwanaume alie, kwa sababu tunajua kabisa anaondoa nini? Uchungu. Na ni kwa ajili ya afya yake. Unaweza kukuta mwanaume amejifungia ndani analia, akitoka kule anacheka na watoto pale nyumbani, anacheka na majirani. Kumbe kuna vitu vimembana, kuna vitu anavibeba, kwa sababu yeye ni msingi, anabeba vitu vizito. Kuna vitu vingine unaweza tu vikafanyika pale ndani ya nyumba na wewe ukacheka kwa kufurahisha ile jamii ambayo inakuzunguka, lakini imekuumiza ndani ya moyo. Umeulizwa tu kwamba kesho ni sikukuu, tunakula nini? Watoto tunakula nini? Watoto wanavaa nini? Lakini pale tu inawezekana kuga zuga na nini na maneno hapa na pale, ila ndani ya moyo mwiba kitu kizito hicho kimetua hapo kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Wanaume wananielewa sana. Wanaelewa vizuri sana. Wamama inawezekana wasielewe, inawezekana wakawa wamesema tu kirahisi na hatuzuii. Naona mabishop wanamnong'oneza hapo baba. Lakini hatuzuii vitu. Ni kweli baba ni foundation, ni msingi. Anabeba vitu vizito sana. Anavumilia vitu vingi. Ndio maana watu wengi wanakimbia familia. Ukipitia madarasa kama haya huwezi ukakimbia familia. Kwa sababu unajua kwamba Mungu ukimwomba Mungu anajibu. Yeye ni Abba Father. Yeye ni mgawaji, yeye anayegawa, anagawa, mtoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika namba ngapi hiyo? Namba 3, yeye ni protector. Yeye ni mlinzi. Baba anahakikisha kwamba familia inakuwa iko safe, imelindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewatolea mfano mdogo kwa yule mtoto mdogo yule ambaye anaweza kumlinda hata mama mtu mzima ambaye amemzaa yeye mwenyewe, lakini mama bado anaamini ya kwamba akitoka na yule kijana yuko safe, yuko salama, hakuna kitu kibaya ambacho kitafanya nini, kitampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia baba ni mtoaji. Baba unatakiwa kuwa mtoaji. Unaweza ukatoa ushauri, unaweza ukatoa msaada wa vitu, unaweza ukatoa fedha, unaweza ukatoa muda, unaweza ukatoa nguvu zako. Baba ni mtoaji, kaumbiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, sifa mojawapo ya nini? Ya kuitwa baba. Baba sio suruali tu. Kuna hizo picha ambazo zinapita hapo zinatuonesha ya kwamba namna gani baba anavyokuwa yuko karibu na familia yake. Ni furaha. Ni furaha. Watoto wanakuwa na hamu kusikia kutoka kwako. Watoto wanakuwa na hamu ya kusikiliza baba amesema kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mtoto wangu yule wa miaka 6 akienda shule, kama kuna kitu ambacho nilimfundisha pale nyumbani, akiambiwa na mwalimu wake kufanya kitu fulani, naambia baba hakuniambia kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba hakuniambia kufanya kitu kama hicho. Kuna siku moja alikuja kunipa story ndogo tu. Akaniambia mwalimu ameniambia nifanye hivi na hivi, lakini nikamwambia baba hakuniambia kufanya kitu kama hicho. Ilinigusa. Na nikasema kwamba yale madarasa yale. Yale madarasa yale. Na ndio maana mimi kwa mfano toka darasa la kwanza mpaka hili la juzi hapa sijawahi kukosa hata siku moja. Sijawahi kukosa kwa sababu najua ninajifunza mambo mengi sana. Na darasa tumesha experience hata sisi wenyewe pale. Darasa hili na darasa lile ambalo litakao kuja yako tofauti kabisa. Masomo yanaweza kuwa ni yale yale, lakini Roho Mtakatifu anatupeleka another dimensions. Unajikuta yani kwamba mwisha flow uko mbali. Vitu kwa mfano Katonga amefundisha hapa hii asubuhi ni vitu ambavyo tufundisha kwenye darasa pale. Vilikuwa hatujawahi kusikia hivyo vitu. Ni vitu vipya, lakini Roho Mtakatifu ametupa. Vinatusaidia kujenga familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 5 anatoa ushauri, anatoa njia, anaongeza kitu katika, anaacha, anaongeza kitu katika, anaacha alama, anaacha alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Mwanzo 49 na ile sura ya kwanza mpaka sura 49 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu baadaye tutasoma tena mstari wa 28 mpaka 33.
Anasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Yeah. Ndio.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka Umeruka mpaka kama maji.
Nenda 28 na 33.
Sema za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. 29. Akawaamuru akasema, mimi ninakwenda kukusanywa pamoja na watu wangu, mnizike pamoja na baba zangu katika pango iliyomo shambani mwa Efroni Mhiti, katika ile pango iliyomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre, katika nchi ya Kanaani, aliyoinunua Ibrahim pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti, pawe milki yake ya kuzikia. Humo walimzika Ibrahim na Sara na mkewe, humo wakamzika Isaka na Rebeka mkewe, nami humo nikamzika Lea. Shamba na pango iliyomo iliyonunuliwa kwa wazawa wa Hethi. Basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanywa pamoja na watu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa Yakobo anaacha nini? Wosia, anaacha baraka. Anaacha baraka kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wanaume, sisi kama mababa, lazima, unajua, kwa mfano najaribu kuwaza tu kwa haraka haraka, asingeweza kuwaita kama asingeweza kuwa na uhusiano nao mzuri. Ndio, wazazi kama wazazi tunaweza kukosea kwa sehemu moja au nyingine, kwa sababu pia ni mwanadamu, lakini kuna ile bond ambayo lazima tumejenga kwa watoto wetu, ambao lazima kuna vitu fulani fulani lazima tuwashirikishe. Leo unaweza kukuta kwamba mtu anakufa, mali ambazo alizonazo hazijulikani zilipo, wanakuja kurithi watu wengine tofauti tu, wanafaidika watu wengine tofauti, na familia inateseka kwa sababu huyu mtu alikuwa selfish. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inatubidi, yani kwa mafundisho haya inabidi tujenge muda, tutenge muda pamoja na familia na watoto wetu, tujenge muda na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, kuna sifa 5 ambazo nimeziandaa hapa ambazo zinamuonesha mwanaume kuwa ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wewe uitwe mwanaume wa Kikristo, kuna sifa gani? Ili hata watu wakipoint wanasema yule kweli anastahili. Sifa namba 1, awe mcha Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati 6:5.
Anasema Kumbukumbu la Torati 6 ule mstari wa 5.
Yeah.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Yes. Amen. Unaona eh? Anazungumza ya kwamba kumpenda Mungu sio tu na akti. Lazima umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako nini zote. Na kumpenda Mungu, najua kuakti, ukiakti utachoka. Yaani ukiigiza utachoka kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka kutoka katika nini? Katika moyo. Kuna vitu vingine vinakuchosha. Lakini kama unampenda Mungu, kama unampenda Mungu, hauwezi ukaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namba 2 ni kwamba aliyesimamia katika imani na mwenye uwezo wa kuiongoza familia yake. Aliyesimamia katika imani na mwenye uwezo wa kuongoza nini? Familia yake. Kusoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 3. Hii tulisoma, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunapewa mtiririko mzima kwamba anaanza Mungu, kuja baba, anakuja nani? Mke na familia kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaisimamia nini vizuri familia yako na kuiongoza. Namba 3, Mwenye kulea na kufundisha watoto njia ipasavyo. Timotheo wa kwanza 3 na 4. Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 4. Na Mungu anasema kwamba mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kuzungumza hapo mwanzoni ya kwamba unatakiwa kukaa na watoto wako na kuwafundisha waweze kuona. Watoto wanajifunza kwa kuona wewe unafanya kitu gani. Uwezo ukasema kwamba mimi fuateni ambayo ninayozungumza, msifate matendo yangu, haiwezekani kitu kama hicho. Watafata tu kile ambacho unafanya nini, unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4 ni kwamba mwenye kuihudumia familia yake. Mwenye kuihudumia familia yake. Hizo ni sifa za mwanamume wa Kikristo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8.
Anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mtu mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Yep. Amen. Yaani wewe hata kama unakuja hapa kanisani kila siku, lakini kama hutunzi familia yako. Unajua kuna story moja nilipata ikaniumiza kidogo moyo. Nikasema kwamba unajua kuna mwanamume mwingine anaweza akaenda akachoma nyama huko nje kilo 3, yuko na wanaume wenzake pale. Wanaume wanapiga au zao, wanakula zile nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akimaliza pale anachukua nusu kilo ya nyama kwenye mfuko, anapeleka wapi? Nyumbani, kwenda kula, kuipelekea familia yake. Na katika hiyo nusu ya nyama ikipikwa, naye anakula. Hiyo ni story ambayo sio ya kuigiza, ni story ambayo ni kweli kabisa. Kuna fundi wangu mmoja alikuwa ananipigia story hiyo, nilishangaa, akasema kwamba huyo jamaa yupo na ni fundi mwenzangu na ndio anafanya hivyo. Iliniumiza sana moyo. Wewe umekula kilo 3 na wenzie huko, alafu unachukua nusu kilo unapika nyumbani, inapikwa. Tena mama anaweza kukushukuru kwamba kweli ajui leo tandeka kule. Mume wangu anapenda familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba wewe ni mbaya kuliko ambaye hata asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, tunaenda kumalizia. Namba 5 ni kwamba anayejitegemea kimawazo na akili. Anayejitegemea kimawazo na mali, sorry. Anayejitegemea kimawazo na mali. Hapo nazungumzia kuhusiana na habari za ndugu pamoja na wazazi. Baba yetu huwa akifungisha ndoa hapa, kitu ambacho huwa hasahau kuambia hasa wazazi, akiwaasa ya kwamba hawa sasa wameshaungana, wamekuwa mwili mmoja, wanaenda kuanzisha familia yao. Nyie mkitaka kwenda mnaweza kwenda kuwasalimia, mkitaka mnaweza kuwashauri, lakini msiwaingilie mambo yao. Wacheni wajiongoze. Wakishindwa wakataka kuja kupata ushauri, wapeni ushauri. Lakini unakuta mama anataka kila kitu ajue, baba anawaamulia kila kitu. Kile kiwanja cha kule ndio mtakiwa kuanza kujenga sasa hivi, wakati una mipango mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi na sisi tunaonywa hapa ya kwamba tuwape nafasi hawa vijana ambao wanaingia katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Marko sura ya 10 na ule mstari wa 7 mpaka wa 8 inazungumza kuhusiana na habari hizo. Marko 10 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Yes.
Hawatakuwa hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linapaswa tuwe namna hiyo, tuishi maisha ya kuachia nafasi. Wape nafasi vijana wajitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye madarasa tulikuwa tunafundishana mambo fulani fulani hapo, nikasema sometimes katika ile hali ya kufurahia ndoa inabidi tu sometimes inakuwa nyinyi wenyewe tu ndani kama paradiso hivi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wazazi wako hapo wako nyuma tu hapo na nyie kila wakati, sangapi mtajiachia hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshaoza hii kweli nawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee sana nataka sasa ni wenzangu ambao tumekuwa nao katika madarasa haya, kikweli imenishangaza sana. Tujipe au tatu. Haijakaa vizuri hiyo. Wanaume 1 2 3. Idadi ya wanaume kwa sasa hizi imeongezeka sana katika mambo yetu ya kiume. Tulipewa nafasi na askofu ya kwamba tuweze kuwa siku ya Jumanne kuwa na maombi. Idadi inazidi kupanda kila siku. Watu kuanzia, unajua kuwapata wanaume ni kazi. Sasa unapata wanaume kuanzia 26 mpaka 30 sana. Watu ambao watapata vyeti hapa ni zaidi ya 40. Ukiachilia mbali wale ambao walishasoma, walikuwa wanakuja tu kwa ajili ya kujifunza kama mimi nilikuwa nakuja kujifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunazidi idadi hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio dogo. Kwa hiyo kwa moyo wangu nataka niwashukuru sana wanaume, kwanza kwa kutuunga mkono wanaume na kuona kwamba kitu ambacho tunachokifanya si kwa ajili ya faida yetu sisi tu wenyewe, isipokuwa kwa ajili ya jamii nzima ambayo inafanya nini, inatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema yao, nataka nimkaribishe Katongo. Wakati anakuja tumpigie makofi yetu tafadhali. Makofi, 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 makofi tafadhali. To Mungu awabariki sana.
Wanaongeza makofi kwa chairman. Huyo ndio chairman wetu wa mguu pande, tunaenda mgao wa mguu sawa. Tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wakati mzuri kabisa ambao Mungu ameweza kutupatia. Basi wakati huu niweze sasa kwa heshima kubwa kabisa niombe wanaume, Paul, sijui utatusaidia au Elia upo wapi? Karibisha Elia, lakini tupate sadaka, alafu baada ya hapo nitamkaribisha baba aweze kutubariki kwa ajili ya mafungu ya 10 na sadaka. Baba karibu kwa ajili ya yes, karibu sana. Yeah, karibu.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Mungu awabariki sana wanaume, na asante sana DEOGINE kwa neno zuri ambalo umelileta. Nimependa sana ulivyomalizia sifa tano za mwanamume Mkristo. Ya kwanza, wanaume, ya kwanza, mgeuke jirani yako muulize, unamcha Mungu wewe? Muulize, mtikise, mwambie tunasema na wewe. Ya kwanza, mcha Mungu, mwambie mcha Mungu wewe. Ya pili, wamama, yani hizi uziandike. Ukifika nyumbani mkalishe mme wako, umuulize hizi sifa tano mbona sizioni kwako? Ehe, ya pili, anayeweza kuisimamia imani. Bwana asifiwe sana. Mwanamume ndio anatakiwa kuleta imani ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anatakiwa kunipa possibility za kuweza kunitazamisha kwamba inawezekana. Yeye sio mtu wa kunikatisha tamaa na kusema hili haliwezekani. Anamwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya tatu, anaweza kulea familia yake, ni mlezi. Bwana asifiwe sana. Ya nne, anafanyaje? Anaihudumia familia yake. Mama, ni haki yako kuhudumiwa na mme wako. Amina. Kama hakuhudumii, ukirudi leo nimekupa rungu, mwambie mbona sioni ukinihudumia? Mbona sioni ukinitunza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya mwisho, anayejitegemea kiakili, anajitegemea kimawazo, Anategemea ni nini? Kimali, kiuchumi, una uwezo wa kujitegemea. Bwana asifiwe sana. MTBC tunaamini kuinua kizazi cha wanaume wenye nguvu ya fedha, wenye nguvu ya mshiko. Haleluya. Bwana asifiwe, ambao wanaweza wakajitegemea na kutegemeza wengine. Amina. Kwa hizi ni sifa tano ambazo tunategemea wanaume tupate kuwa nazo. Amina. Sogea mbele sasa, kama una mafungu ya 10 tafadhali. Umekuja na fungu la 10 tuweze kumtolea Bwana, na kama una sadaka na matoleo mengine tafadhali sana yaandae tuweze kumtolea Bwana. Amina. Simama tu kama umekuja na fungu la 10, njoo mbele tuweze kumtolea Bwana. Na kama uko mbali umekuwa ukitusikiliza kwa njia ya redio au umetufuatilia kwa njia ya mtandao au unanisikiliza kwa njia ya YouTube, mimi pamoja na timu ninayofanya nayo kazi hapa, na unasikia kuguswa na unasema unataka kutoa sadaka pamoja nasi, unaweza ukatoa kule kule uliko. Unaweza ukatoa kupitia katika namba yetu ya Tigo, katika mtandao wa Tigo ya lipa namba. Kwa hiyo kama unatumia mitandao mingine unaingia mahali pale lipa, alafu unaenda mitandao mingine unachagua Tigo, alafu unaweka namba yetu ya lipa namba ambayo ni 68 26 64, 68 26 64. Lakini kama unataka kutoa katika account, unaweza ukatoa katika account yetu ya CRDB, iko katika benki ya CRDB. Jina la account ni MTBC Ministry, MTBC Ministry, account nambari 015 048 768 7900. Toa katika akaunti hii na Mungu akubariki sana. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako ambao wamesimama katika madhabahu hii. Mungu, tunataka tukutolee. Wako ambao wanatoa mafungu ya 10, wako ambao wanatoa sadaka na matoleo mengine ambao umeyagusa katika mioyo yao, wako ambao wanatimiza nadhiri na ahadi mbalimbali ambazo wameziweka mbele yako, na wako ambao Baba, kwa kadri ya kubarikiwa kwao na kwa ukarimu wa mioyo yao wanataka kunyosha mikono yao wapate kukutolea. Nami sasa kama mtumishi wako ninapokea sadaka na matoleo haya, na kama kuhani wako Mungu uliyeniweka katika madhabahu yako, nasimama kuwatamkia baraka kama ulivyozitaja na kuziandika katika neno lako. Umesema watabarikiwa kwa kufunguliwa madirisha mbinguni, watakuwa heri kila wanapokwenda, mazao yao hayatapukutisha matunda kabla ya wakati wao. Baba, na chochote wakifanyacho Baba watabarikiwa. Nami nawatangazia baraka hizo ni za kwao katika jina la Yesu. Mungu, ulisema yeyote atakayesimama nasi katika huduma hii na katika madhabahu hii hatawahi kuishi kwa kung'ang'ana, maadamu huyu amesimama pamoja nasi kwa matoleo na sadaka katika madhabahu hii, namtamkia kutokung'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. Fungulie kila mlango unaohitaji kufunguliwa, kila malipo yake yaliyochelewa ninatamka kuwahi sasa. Kila popote palipofunga katika habari ya miujiza na matendo ya kimungu, makuu ya kimungu katika maisha yake, ninapafungua katika jina la Yesu Kristo. Na watamka ya kwamba ni baraka, na watamka ya kwamba ni heri katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Karibu sana, mtolee Bwana, na Mungu akubariki sana wakati unatoa mafungu haya ya 10, lakini sadaka na matoleo mengine, na wakati unatoa nadhiri na kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Umebarikiwa, umelindwa, umetunzwa wewe na umehifadhiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana praise team, karibu Elia. Mungu akubariki sana wakati tunamtolea Mungu sadaka sasa.
Yes.